Mambo vipi, mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na msanii Diamond Platnumz Simba. Tunafahamu msanii huyu yeye pamoja na Lukamba, bodyguard wake na watu wengine wengine wa Wasafi wako kule, lakini kilichompeleka kule wanadai kwamba ameenda kushoot video, lakini wengine wanadai kwamba ameenda kufanya collab na wasanii wa Nigeria wengine huko. Yote inawezekana, lakini yuko huko Nigeria na ameenda kikazi. Umeona sasa, juzi tuweza kuona baada ya kumefika huko Nigeria, tuweza kuona watu alikuwa na escort, ving'ola vilikuwa ni vingi sana. Baba Levo akasema kwamba huyo ndo msanii mkubwa, msanii akishafika hata kwenye nchi ya watu bado wanampa heshima yake, wanampa heshima, wanapisha magari apite msanii Diamond Platnumz. Lakini watu wakasema kwamba Baba Levo acha ushamba, hiyo escort ni kawaida sana kwa mtu ambaye una pesa. Kama unawahi sehemu unaweza kulipia tu escort, halafu wakakuwaisha sehemu unakotaka kwenda, kwa kuwa wanapiga ving'ola, manake jam njiani inapungua, magari njiani yanapisha, kwa sababu kuna kitu yani tuna watu tunashumu kile ni kitu muhimu sana ambacho kinapita, unajua zile. Sasa Diamond bana, kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa na Lukamba, mpiga picha wake huyu, akiwa huko Nigeria, mashabiki raia wa Nigeria wakiwa wameizingira gari lake, wanamuita Diamond Diamond. Yani mashabiki ambao wanamuelewa sana mshikaji Mwamba akiwa Nigeria kule, wamejitokeza watu wengi sana, licha kuwa yupo kwenye nchi ambayo Kiafrika inawezekana ndio nchi ya kwanza kwa kuwa na wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi, lakini bado wana mashabiki zake kule Nigeria. Na hii yote ni kwa sababu Diamond ni msanii ambaye ameshafanya collab nyingi sana na wasanii wa Nigeria. Naweza kusema East Africa hakuna msanii yoyote ambaye anafikia msanii Diamond Platnumz kuweza kufanya collab na wasanii wengi wa Nigeria. Tukianza na kina P Square, kina Davido, kafanya kazi pia na Burna Boy japo kwa wimbo sio wa kwake, Tiwa Savage, Yemi Alade, Mr Flavour na watu wengi wengi wengi, wengi kiukweli, yani hawatajiki, yani unajua unaweza kutaja mpaka wasahau wengine, umeona, lakini kafanya kazi na wasanii wengi. Kwa hiyo maana yake kama ni mashabiki basi Diamond ashajitengenezea mashabiki zake huko Nigeria wengi sana. Ndio maana umeona hawa mashabiki wameweza kuzunguka gari lake, wanataka wamuone hata kidogo, unajua zile. Ni mtu angalia kwanza video ambayo imeweza kupostiwa, alafu tuje tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments.
Muna calm down first. Calm down, Muna calm down. Muna calm down. Well done, sir. Well done.
Kama tutakuangalia hapa Lukamba kaja kusema kwamba how the king, huyu ndo mfalme, huyu ndo mfalme Simba, watu wanampenda sana. Sema kwamba Nigeria love, Onesmo Lipia King vipi jamani, mbona kipandi kwamba huyu mshikaji ambao ni bodyguard wa Mondi Kiingereza kipandi. Akaja kusema kwamba da, kweli huyu ndo msanii mkubwa sasa. Huyu ndo msanii mkubwa, tunaye anatuwakilisha vizuri sana. Huko Nigeria wanamshobokea kama rais. Wasema hivi huko hakuna wezi wasimwe. Wasema kwamba safi sana tu mdogo wangu Lukamba, si unaona wametulia wakati amri bila shuruti. Wasema kuna mwehu alisikika akisema kwamba wasanii wa Bongo wakiwa nje ni wa kawaida sana, kumbe ni bange ndo zinamsumbua. Wasema kwamba huyo Mondi si apige show huko jamani, inaonekana mashabiki wanampenda sana. Wasema kwamba da, Diamond ahamie tu Nigeria bana, ila Lukamba abaki Bongo. Wasema kwamba nakwambia hakuna Mtanzania anayejulikana Nigeria, hakuna Mtanzania anayejulikana Nigeria, ni wakubwa kwetu tu. Wasema mbona tunasikia wadau hapo wanamtaja Konde Boy au masikio yangu. Wasema kwamba nina hamu ya kumuona Simba. Wanasema unyama fulani hivi Simba ise, wewe ndo msanii wetu ambao tunakutegemea kutuwakilisha taifa letu. Nasema Lukamba, nimekumbuka kuna mtu alisema nataka kuja kuwa kama huyo azungukwe na watu kwenye magari. Raia moja akamjibu labda uwe umegonga mtu. Sasa kama shida hapo ni Onesmo Lupia wanamuongelesha Kiingereza wakati yeye hajui.
Wanasema hakuna kama Diamond East Africa, tukubali tu jamani. Wanasema kama namsikia Baba Levo hapo, sema kwamba na hawa mtasema ni mashabiki wa mchongo. Wanasema Nigeria jamani, wanampenda sana Simba. Wanasema kwamba disturbing Nigerian Diamond Platnumz jamani ni hatari. Huyu ni msanii mkubwa sana, tukubali. Wanasema kwamba hiyo mikono wananyanyua juu wabebwe au. Wanasema kwamba mmeenda kuwanyamazisha huko jamani. Wanasema sio, wanasemaga hakuna msanii wa Tanzania anayejulikana Nigeria, mbona fundi wanamjua sana. Wanasema kwamba nasikia Piriton anakimbizwa hospitali alivyoona hii. Piriton si ndo nani? Wanasema kwamba wa Nigeria wamedata kumuona Simba, tuko mbuga ya Tandale Tanzania. Wanasema kwamba Lukamba aweni wa moto. Oho. Wanasema kwamba oh, so tunajua ukubwa wa Simba ndo huu sasa. Yaani huu ndo ukubwa halisi wa Simba. Anapofika sehemu yoyote lazima watu wasande. Wanasema no, wanataka pesa bana hawa, hakuna chochote, hakuna love hapo. Wamemsogelea ili waweze kutoa chochote, wana njaa zinawasumbua Nigeria. Wanasema kwamba mfalme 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 ni Simba peke yake, Tanzania na nje ya Tanzania. Wanasema oh, wasanii wetu hawajulikani Nigeria, wivu mtupu jamani. Nyie Simba ni hatari sana. Wanasema kwamba Dangote kama Dangote, Lukashi kama Lukashi. Wanasema kwamba ui, mambo ni moto sana. Tunawapenda mno, tunawapenda sana. Wanasema kwamba jamani, Simba anapendeka kwenye nchi za watu nyingi sana. Hata akienda huko Nigeria akipiga show anajaza tena sana. Nasema tu ni kwamba nabii hakubaliki kwao. Huku mnamchukulia poa sana mshikaji, lakini mwamba ameshapiga hatua sana, anajulikana mataifa mengi makubwa. Anasema kwamba sasa kwa nini mkapita Nigeria ya Uswazi na mkusanya watoto wa mitaani mwadanganye mnataka kuwapa hela? Wewe unadhani Nigeria wanavyojielewa kuna uchafu kama huo? Mmepita tu mtaani alafu mkawadanganya watu tunawapa pesa, ndio maana wakawajalia. Anasema nilisema Lukamba hawezi kufukuza WCB, ila alikuwa ana mapumziko ya kushuti video, maana huyu jamaa pia anacheza karate. Wameona mrudishe mzigoni. Okay. Wanasema kwamba Konde Boy anaulizwa hapo kama anasema kwamba mbona macho yanawaka kama mbuzi ya Diamond of course. Wanasema kwamba hajui wanazungumza nini hao wajanja wa Afrika. Wanasema kwamba huyo ndo msanii mkubwa TZ, sio hao wengine wanaenda nchi za watu hata watambuliki. Wanasema kwamba mtapigwa na nyie, mtapigwa sana, acheni sifa za kijinga. Wanasema kwa hiyo Harmonize huwa anatudanganya eh? Hivi huwa anatuonaje sisi wa Tanzania? Anatuonaga sisi ni makolo sana eh? Wanasema kwamba Blood zile ngumi hapana spidi kama wa China. Nadhani tatizo una kielele, mbona una kielele wewe? Sijui namna gani. Sio kwamba hawachelewi kusema Mbagala hapo jamani. Watanzania tulivyo na roho mbaya, muda sio mrefu tutasema kwamba menunua watu wa kuwashangilia, menunua watu wa kuwashabikia. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata video zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye, tukutane baadaye tena endapo Jack bless, tukutane baadaye endapo Mola akijalia, kupeana taarifa nyingi zaidi.